Mwenzako, lazima nivuke katika jina la Yesu.
Lazima nivuke katika jina la Amen.
Woohoo! Woohoo!
Amina.
Wakati madeni yamejaa kona zote, ndio kipindi Mungu anatuma malaika.
Amen.
Ndio kipindi Mungu anakujulisha mali usioijua wala baba zake hawajui.
Amina.
Ndio kipindi ambacho kila mtu ataongea anavyoweza kuongea. Ndio kipindi Mungu anasema madeni hatakuua. Una neno la kwenda kuajiri watu. Unasema prophet, unasemaje? Kuna watu wamekuzunguka wanaongea sana sana, wacha wazungumze, maana unaandika gazeti, unaandika kitabu, unaandika historia ya maisha yako. Nenda kawakuta watu waliofanikiwa kimaisha, hawatakwambia nilianza hivi hivi, watakwambia nilipita kwenye kipindi cha kukataliwa, watakwambia nilikaa siku 7 sijala, watakwambia nilifukuzwa kwenye ndoa, watakwambia mimba hii ilikataliwa, watakwambia mwanaume alitekwaga akaenda kakaa miaka 7 mahali. Saa hii anatoa ushuhuda, watoto wake ni madaktari, watoto wake ni manesi. Kila aliyeshinda vita ana historia. Ninakutamkia kinabii, andika gazeti lako, andika daftari yako.
Amen.
Sema amen. Guse mwenzako mwambie neno la ahadi liko juu yangu.
Liko juu yangu.
Oho.
Amen.
Oho. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanapokea kwamba wanavuka viwango vingine?
Amen.
Kuna watu kazi yao ni kukuhukumu. Hebu sema huyu ni tasa, huyu ni malaya, huyu amezaa ovyo, ameachika, huyu amezaa nyumbani ya malaya, watoto yule mama. Wao ndio wanasema. Kipimo cha Mungu hakuna mwenye nacho. Mungu ndio mwenye kipimo cha maisha yako. Unasema pastor, unasemaje? Kamuulize Rahabu ambaye maandiko yanasema alikuwa kahaba katika mji wa Yeriko, lakini Biblia inasema alijua neno la ahadi la kuokoa familia ya kwao. Wakati Yeriko inabomolewa, Mungu anasema vunja Yeriko. Anayetafutwa ni Rahabu na familia, anayetafutwa ni Rahabu. Rahabu yule kahaba akaokoa mji wote, akaokoa uzao wa mama yake. Haijalishi una historia gani, kuna neno la ahadi utaokoa familia. Kuna neno la ahadi liko juu yako.
Amina.
Mwambie mwenzako, historia niliyonayo ni chafu. Ni historia ambayo mitaa wanayo, majirani wanayo, marafiki wanayo. Historia niliyonayo ni malaya, ni maskini, ni takataka, siinuki, mimi ni mfu, lakini historia yangu Yesu anazo. Yesu anazo. Yesu anazo. Yesu anazo. Nasema Yesu anazo. Nasema Yesu anazo. Nasema Yesu anazo. Nasema Yesu anazo. Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Sitakufa. Historia yangu Yesu anayo. Kusema zako mwambie historia yangu Yesu anayo. Haleluya. Angalia mwenzako kwenye macho mwambie historia yangu Yesu anayo.
Yangu Yesu anayo.
Ni kweli majirani na historia kwamba mume wako amechanganyikiwa, ameishiwa. Lakini umekanyaga hapa, Yesu ana historia wewe mwanaume. Ni mlevi ndio, historia walionayo ni walevi, ni wavuta bangi. Lakini Yesu ana historia, ana historia.
Amen.
Kulikuwa na wengi walevi, sasa hivi ni watumishi wa Bwana. Kulikuwa na wengi ambao walikuwa maskini, sasa hivi ndio wanaajiri watu. Ninatamka historia ya maisha yako ianze kugeuka katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Kuna mtu ananielewa mahali hapa?
Amina.
Nyanyua mkono, sema ahadi ninayo.
Ahadi ninayo.
Sema ahadi nimeahidiwa.
Nimeahidiwa.
Woohoo!
Amen.
Sijachelewa.
Sijachelewa.
Sijachelewa na sitachelewa.
Amen.
Kusoma kitabu cha Mwanzo 18:10, nisomee. Leo kuna watu wanainuka viwango hapa. Kuna watu Mungu atawainua watu wa sahihi. Kuna watu watakamatwa walee mimba yako. Soma haraka.
Kitabu cha Mwanzo 18:10 inasema, akamwambia, hakika nitakurudia.
Kamwambia, Hakika, hebu sema hakika.
Hakika.
Anapewa neno la nini? La ahadi.
Hakika nitakurudia wakati huu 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 mwakani, na tazama, Sara mkeo
Hakika nitakurudia wakati kama huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mtoto wa kiume.
atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema
Sara akasikia mlangoni pa hema
iliyokuwapo nyuma yake.
iliyokuwepo nyuma yake.
Basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa.
Walikuwa wazee mpaka hapo. Mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuja kwenye nyumba ya Ibrahim, alafu anakuja kwa njia ya wageni tu kawaida. Alafu Ibrahimu anatoa sadaka, anawapa chakula. Walipomaliza kula, kilio cha Ibrahim ilikuwa kupata mtoto. Na tayari Ibrahim alishaahidiwa kwamba atakuwa baba wa mataifa. Wakati Mungu anasema na Ibrahim kwamba atakuwa baba wa mataifa, saa hiyo hana kitu. Saa hiyo hana hata mtoto wa kumrithi. Lakini Mungu akimtazama Ibrahim na Sara haoni utasa. Wakati Sara yeye anaona amezeeka, amekuwa tasa, hawezi kubeba mimba tena, siku za wanawake zimegoma. Mungu aangalie utasa ndani ya Sara, anaona Isaka. Kipindi ambacho unaona mazingira yamekuwa magumu hata nje uoni, Mungu akikutazama haoni utasa, haoni ukame. Wakati watu wamekukataa, Mungu haoni kwamba umekataliwa, anaona jitu linalobeba vitu vya thamani kwa ajili ya familia.
Amina.
Wakati Sara amekata tamaa kwa sababu ya uzee, Mungu anamwambia majira kama haya Sara itakuja, utakuwa na mtoto. Nisikilize, mazingira haimsumbui Mungu asifanye unachotaka afanye. Mazingira hata iweje, hata sasa hivi Mungu wakati anasema na wewe kwenye madhabahu, ni kipindi ambacho umekata tamaa, hauoni mwelekeo, haimsumbui Mungu. Kama amesema atakuinua, wana uhakika yuko njiani kufanya alichoahidi.
Amina.
Ninatamka Mungu yuko njiani, Mungu yuko njiani, Mungu yuko njiani.
Amen. Amen.
Acha kukata tamaa, nyanyuka tena. Acha kukata tamaa kuomba, nyanyuka tena.
Amina. Amina.
Acha kujiona Mungu amechelewa, hajachelewa, ni kwako amechelewa, lakini yuko njiani kuaibisha maadui.
Amina. Amina.
Ninatamka kinabii, nyanyuka, piga makofi, sema Yesu hajachelewa.
Amina. Amina.
Hajachelewa, ni kwake anachelewa, kwake yeye hajachelewa bado. Mahali pengine akasema hachelewi wala hawai. Yuko wapi? Anakuja kwa wakati. Sema amen. Sara akajiona ni mkongwe kabisa, hawezi tena kutoka. Ngombe Sara, ukongwe wako hainisumbui, uzee wako hainisumbui Sara, niko njiani nakuja. Neno la ahadi lipo. Asilonga una neno la ahadi, kuzimu itakuweza. Sijui kama ni asilonga neno la ahadi liko juu yako.
Amen.
Hata kama wakisema utaolewa, lazima utaolewa.
Amina.
Sara alifika mahali akajiona hawezi. Akamwambia Ibrahim, ingia kwa mjakazi bana, nimeshachelewa. Na wakati mwingine kwa makini, wakati mwingine Mungu anaposema na wewe, wewe na uhakika shetani naye ataleta sauti yake. Kwa hiyo wakati mwingine ukikamata neno, hakikisha hata sauti zingine zikija, fungia nje. Lakini Sara akamwambia mume wake, nenda bana kwa mjakazi. Na alipoenda kwa mjakazi, Ishmael alipatikana na Ishmael alizaliwa. Lakini neno la Mungu liko njiani. Haijalishi Ishmael amekuja, haijalishi umepata hiyo kazi kwa utapeli, lakini kama Mungu amesema kazi yako inakuja, wewe na uhakika iko njiani inakuja. Haijalishi umekata shortcut ukatafuta njia ambazo sio salama, wewe na uhakika Mungu alishasema lazima utaenda kuokoa watu wengine, na umekata shortcut, Mungu yuko njiani anakuja bado. Haijalishi Ishmael amekuja, lakini kazi ya kudumu inakuja, ndoa ya kudumu inakuja, afya ya kudumu inakuja, watoto wa kudumu wanakuja, heshima ya kudumu inakuja. Ninatamka mwanangu, nyanyuka, sema ilisi.
I receive in the name of Jesus. Amen.
Usimtake wakina Ishmael, msubiri Isaka. Na Isaka akija, kila mtu atakuogopa.
Amina.
Najua sasa hivi unapita hata chakula huna, lakini Isaka yuko njiani. Isaka wako yuko njiani.
Amen.
Kazi yako nzuri iko njiani.
Amen.
Heshima yako iko njiani.
Amen.
Usikate shortcut. Usikate shortcut mpaka unajiuza. Subiri Mungu. Yuko njiani anakuja. Wacha watakao kudharau wakudharau. Wacha wakutese wawezavyo.
Saa mimba ikizaliwa, kila mtu atasujudu mimba. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nisome kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 4 hadi 7. Anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua. Yeremia 1 mstari wa 4 hadi 7. Na wakumu ukienda kusoma. Anasema kabla sijakuumba nalikujua. Alimjua wapi? Kuna mahali alikuwepo katika ulimwengu wa roho. Maana yake kabla hujazaliwa wewe kuna mahali ulikuwepo. Wewe sio matokeo ya bahati mbaya duniani. Yamkini kwa mama yako umeingia tumboni kama ajali, lakini kwa Mungu wewe sio ajali. Haujui kuna watoto wanaingia tumboni kama ajali. Hujawahi kusikia hiyo? Eh? Na wengine hapa mlikataliwa tangu kwenye matumbo ya mama zenu. Nasema prophet unasemaje? Kamuulize mama yako, si ajabu alikosa kutolewa kwenye hiyo tumbo, ukakataa kutoka. Alitumia na majani. Alitumia sijui na vitu vichungu vichungu. Na si ajabu alienda kwa daktari akamwambia nataka nichomoe, akamwambia hii mimba imeshakuwa kubwa, utakufa nayo. Ni ile tu hajakwambia, lakini asilimia kubwa hapa mlikataliwa tangu matumboni. Na ndio maana kuna wengine maisha yanakukataa, maana ulikataliwa tangu tumboni. Kama nimuulize mwenzako, mwambie wewe ni wa bahati mbaya. Mwambie no, mimi sio wa bahati mbaya. Alafu muulize, mwambie hivi mamaka alikukataa na babako? Muulize, mwambie una taarifa mamaka anataka kukuchomoa. Unasema anadanganya nini? Kuna wengine waliingia kwenye matumbo ya mama zao kama ajali. Yule kaingia anakuambia mimi sikutaka mimba. Kwa hiyo hata mimi sikutaka. Bado mtoto mdogo. Kwanza sikutaka hata hiyo. Wakaanza kukuta na majitu tumboni. Ndio maana kuna wengine wana roho ya kukataliwa tangu mpaka sasa hivi ukiwa mkubwa. Maana ulikataliwa tangu tumboni mwa mama yako. Na ulikuja hadi zinakukataa. Ndio maana kuna mimba zilizokataliwa. Nilienda siku moja hapo roommate nikawa napita tu. Kuna mtu nilikuwa namuona, mama mmoja akakimbia, akapiga magoti mbele yangu akasema, baba, nimeambiwa ni mtumishi wa Mungu na ninaomba uniombee maana mimba hii imepitiliza. Mimba hii imepitiliza karibu mwaka na miezi mitatu. Wakati namuomba, ni mama mmoja wa Kimasai, sijui alitoka wapi. Wakati namwombea, Mungu akaniambia hiyo mimba imekataliwa. Wanaikataa. Kwa hiyo mtoto anakataa kutoka tumboni. Maana mtoto anasikia kila kitu akiwa tumboni. Kwa mtoto anakataa kutoka kuja duniani. Nikamuuliza mama, why? Akasema, nikamwambia Mungu ananiambia mimba hii ulikataa. Akasema ni kweli. Nimeenda kwa hawa mama wanaotoa mimba zaidi ya 7 nitoe. Ikakataa kutoka. Nilitumia madawa, nilikula vidonge vya kutosha, ikakataa kutoka. Tulipatana na mume wangu tutoe, imekataa. Na sasa hivi inanitesa hata kutoka atoki. Madaktari wanaangalia wanasema mtoto yuko hai, ni mzima, anacheza, lakini hatoki. Na hao watoto huwa wakija kuzaliwa ni shida kwenye familia. Ndio hao wanakuja kubeba mpaka na visu. Maana wanatoka, wewe unaona ni mtoto, lakini katika ulimwengu wa roho anakuja na spirit ya kukataliwa kwenye familia. Kwa hiyo anakuja na vita kwenye familia. Ndio hao wanaokuja kubeba visu, wanataka kuua mpaka wazazi. Mzazi hawezi kumwambia, lakini mtoto mdogo anaweza akabeba kitu tangu akiwa tumboni. Unasemaje? Kaulize kitabu cha Mithali, nafikiri anasema wamefundishwa uongo tangu matumbo ya mama zao. Maana yake mtoto ana uwezo wa kusikia kila kitu. Cheki sana unachokiambia mtoto, hata kama ni mke wako. Unapomwambia mke wako, ulibeba tu ili jambazi, tumebeba tu majambazi kwenye hilo tumbo. Wanasikia na wanazaliwa wakiwa majambazi. Wanakuja wakijua sisi ni majambazi tunaenda ulimwenguni. Maana wamenenewa, wameridhishwa. Wengine mlinenewa makahaba, unakuja kukuta roho ya ukahaba inakuandama ukiwa mkubwa. Kumbe tangu tumboni. Wewe sio bahati mbaya. Nataka nigeuze maneno ambayo umeelewa katika jina la Yesu. Wengine wanakuja kushindwa kusoma tangu akiwa tumboni. Unashangaa anaingia la kwanza anakataa shule, anaenda la saba anakataa shule, anaenda form 4 mpaka anakuja ana fedi tu, mara abebe mimba shuleni. Wakati mwingine unashangaa alikuwa anapenda masomo, lakini kuna roho, kuna spirit amekuta kwenye familia isiyotaka wasichana kusoma, isiyotaka wanaume kusoma. Mwisho wao ni la saba au la tatu. Unakuta ni roho ambayo imekaa juu yao. Nimekuja kama mtumishi wa Bwana, nifuta ahadi za kuzimu, niingiza ahadi za Bwana ya kwamba lazima kitatimia. Hebu sema amen. Kuna mtu ananielewa mahali hapo?
La Yesu.
Itatimia katika jina la Yesu.
Uko tayari?
Amina.
Anaposema kabla sijakuzaliwa na nikujua, alikuwa wapi? Alikuna mahali alikuwepo katika ulimwengu wa roho. Kabla hujatoka tumboni na nikutakasa na kukutenga. Kabla hujazaliwa Mungu alishamalizana na wewe kuhusu dunia kuja, alishamaliza. Yaani wewe kuja duniani ile tu umekubaliwa kuzaliwa, Mungu alishapanga kila kitu cha kwako. Tatizo sasa, huu ulimwengu unaokuja ina vita kwa ajili ya unachokibeba. Kwa hiyo hawaruhusu uzaliwe. Hawaruhusu hicho kitu kizaliwe. Mungu akinifunulia nitakuja kusema madhabahu ambayo inaweza kukukataa kwenye boma na ikaua kitu unachokibeba. Ziko boma zingine sio salama. Boma zingine ulizozaliwa ulizoenda zina mikataba. Kwa unaingia wewe unakutana na malango yanayokukaribisha. Unasema pastor, unasemaje? Kamuulize mwanamke wakati anaolewa, siku unaingiza miguu kwenye hiyo boma, unapokelewa kwa shamra shamra, wanameremeta na unapewa kila kitu kabisa kabisa. Ndani ya siku 90 au mwaka unaanza kuona mazingira na change. Waliokupokea kwa furaha wana change. Mwanaume aliyekupokea na change. Unajiuliza, ni yule mume wangu niliyeoana naye aliyekuwa ananiambia I love you, ni yeye huyu au ni mwingine? Ni yeye, lakini akikutazama hakuoni tena wewe, anaona kitu kingine. Unaenda kwenye picha unajiangalia, nimebadilika kitu gani? No, hujabadilika. Kuna madhabahu ulipoingiza miguu ilianza kukubadilisha, maana ulipoingia kwenye hiyo boma kuna kitu unachokibeba au mume wake anachokibeba ambaye kiko kinyume na kitu ambacho kiko kwenye ardhi hiyo. Lazima apatikane mtu shujaa mwenye macho ya rohoni atakayetambua kinachoendelea, apambane na hizo madhabahu ili mambo yaiweke sawa. Nataka niseme, naongea na mashujaa wanaobeba vitu vya kimbingu, watakaorudi kwenye familia walizotoka, wapambane na madhabahu isiyoruhusu wapenye ili wakapenye. Kuna watu naongea nao hapa, sio watu wadogo. Familia walizotoka ni mashujaa kama wakina Joshua. Familia waliotoka ni wakina Esther. Familia waliotoka ni wakina Esther. Lakini madhabahu ya ardhi waliopo inawakataa. Leo nakutamkia isikukatae. Uwe na nguvu ya kushinda hizo madhabahu. Mtu mmoja aseme amen. Kuna mtu ananielewa mahali hapa?
Amina.
Nasema kweli. Nasema kweli. Mwangalie mwenzako. Mwambie, mlipooana huyo mwanaume alikuwa anakuonaje? Ulipomwoa huyo mwanamke alikuwa unakuwa unamuonaje? Ulikuwa unamuona beautiful. Yaani ukimwangalia mke wako unasema hakuna kama huyu. Hakuna. Yaani zile siku za mwanzoni unasema sidhani kama yuko mwingine kama huyu. Unasema bwana semaje? Kamuulize mume wako mlipooana, alikuwa akitoka asubuhi ile siku za mwanzoni, yaani anaona anachelewa kwa hii nyumbani. Sasa hivi akitoka, kipindi kile alikuwa akitoka akienda hivi sokoni, yaani afike hata karibu, afike hata kibaoni, anakutumia message. Hivi kuna kitu gani nyumbani au kipo? Anakuuliza. Na unajibu hamna kitunguu, hamna shida, my sweet, nakule kuja nayo. Baada ya siku kadhaa, sasa hivi hata kukuuliza kwamba umeshindaje ni kwa neema. Yaani siku mmeoka akakukosea message akakwambia my sweet I love you, unasema, unamuuliza nani wewe? Sidanganyi. Unajiuliza ni Mungu ametuma? Na sometimes unaweza ukajiuliza umekosea leo eh? Hajakosea. Nafikiri maombi ya Jumapili tuliomba. Mama mmoja akanitumia message akasema, baba, maombi ya leo nguvu za Mungu zimenishukia, nimeona maajabu. Nikamuuliza, message iko hapa. Nikamuuliza akasema, mume wangu amenitumia my sweet, naomba nikuletee zawadi fulani. Na nitajie nawe zawadi gani nikuletee? Akasema na miaka 10 sijawahi kuitwa sweet. Akasema bibi nimuulize, unaniita mimi sweet au? Akasema ni wewe. Akasema nikashindwa kumwambia ni zawadi gani niletewe. Kwa sababu najiuliza huyu jamaa, yani hata watoto mimi ndo naangalia. Nikamwambia ehe, akasema sijaamini hiyo pesa, naomba nikuforwardie baba. Kafua. Ametumiwa na mume wake, my sweet I love you, nikuletee. Akaforward na yeye my sweet, akamforwardia mume wake. Alafu akaandika chini, ni mimi au ulikuwa unamtumia mtu mwingine ukakosea?
Akarudisha, ni wewe mke wangu, mbona uamini? Akamuuliza imekuwaje leo? Akamwambia sijui, kuna kitu tu kimenigusa ndani. Unajua wakati tunaomba hapa, yule dada kuna nguvu imemgusa, kuna madhabahu imetingishwa. Madhabahu ikitingishwa, kuna ngome zikivunjika, kuna mioyo ya watu itakukumbuka. Madhabahu ikivunjika, ziko madhabahu zinatingishwa, ikitingishwa, kuna watu watakutaja kwa upya, kuna watu watakuona kwa upya, ziko kuta zitaanguka kwa upya. Hizi ni roho zinawafunika watu wasionekane. Akaniambia baba, naomba baadaye akiletea zawadi nitakwambia. Jioni akasema nimeletewa zawadi kede. Sijui kama yuko hapa. Kede. Sasa tutajua kuna nguvu ikikaa ndani ya mtu hauwezi ukaonekana. Sikudanganya. Hebu muulize mwenzako mara ya mwisho kuambiwa my sweet ni lini? Muulize mwenzako, usiniangalie mimi, sema mara ya mwisho kuitwa my sweet ni lini? Alafu mwambie hesabu kama miezi siku 90 tangu umeingia kwenye hiyo boma au mwaka. Baada ya hapo wewe ni jalala. Ukitokea tukatuma message, jamani baba tukumbuka hata leo na mboga. Au si ununue wewe? Sinisumbue mimba. Why? Hakuoni tena wewe. Kuna kitu kinakaa ndani kufunika ile kusudi na Mungu ndani yako. Nitabomoa. Asilonga kuna ahadi iko juu yako, lazima itatokea kwa jina la Yesu. Hebu sema asilonga nina ahadi juu yangu, lazima itatokea katika jina la Yesu. Sijachelewa, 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 niko njiani. Sijachelewa, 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 niko njiani. Sijachelewa, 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 niko njiani. Sijachelewa. Oh, sijachelewa, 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 niko njiani. Sijachelewa, sijachelewa,
Nipo njiani.
na gari langu halijachelewa, halijachelewa, iko njiani. Sijachelewa, oh,
Sijachelewa. Nipo njiani.
na nyumba yangu haijachelewa, haijachelewa, iko njiani. Sijachelewa, oh, oh. Watoto wangu hawajachelewa, hawajachelewa, wako njiani. Sijachelewa, sijachelewa, na mdunduko haijachelewa, haijachelewa, iko njiani. Sijachelewa. Hebu imba, imba kwa kumaanisha. Wangapi wanaamini hawajachelewa, wako njiani? Hebu sema watangulia wanaonitangulia tu. Ahadi iko juu yangu.
Amina.
Watangulie tu, sema watangulie tu.
Watangulia
Ahadi iko juu yako.
yangu. Amen.
Wangapi wako tayari kupokea nguvu leo ya kushinda kila nguvu? Uko tayari kushinda kila nguvu?
Amen.
Uko tayari kushinda kila nguvu?
Amina.
Uko tayari kushinda kila nguvu?
Amen.
Sema amina.
Alafu anasema ameshakufanya kuwa nabii wa kimataifa. Wakati Yeremia anasema siwezi, Mungu anaona anaweza kufanya mambo makubwa. Wakati umejawa na mawazo sana, ndio wakati Mungu anatangaza mwisho wa jambo lako. Sema amen.
Amen.
Dunia itatambua kuwa wewe si wa kawaida, au kuna neno lenye nguvu la ahadi ndani yako. Saa wanaona kazi, nyumba, afya, ajira, watajua saa unakopesha watu fedha, watajua kuwa wewe sio mtu wa kawaida. Sasa hivi wanakuona wa kawaida. Mungu nisaidie nimalize leo. Sasa hivi wanakuona wa kawaida. Kuna siku watajua kuna kitu ulichokuwa unabeba.
Amina.
Watajua saa ngapi saa unawakopesha.
Amen.
Watajua saa ngapi saa gari inaleta material.
Amen.
Watajua saa ngapi saa mtoto wake anapokea cheti cha udaktari.
Amina.
Watajua saa ngapi saa ambayo alikuwa na vita kwenye boma, wanatoka na mume wake sasa wanaenda sokoni, wanakwenda kanisani.
Amen.
Ndipo watajua kumbe ile vita iliyokuwa inapigwa kwenye hiyo ndoa hawana amani. Kumbe alipokuwa anaenda kanisani tunamcheka, kumbe alikuwa anasubiri majira haya, na majira ikifika, nataka niseme mtakwenda na mume wako, mtafanya biashara, mtakuwa kitu kimoja, mtafanya vitu ambavyo vya studio. Ndipo atajua wewe si wa kawaida, kuna kitu ulikuwa unabeba.
Amina.
Ndipo atajua. Watajua saa ngapi saa unafuga ng'ombe za maziwa. Haijalishi wanataka kuja kukuungisha, Mungu ana watu watanunua maziwa wenyewe.
Amina.
Haujaona wanafiki, unafuga maziwa unaanza kukamua, anaambia usiende, usiende kwake, usiende kwake kununua hayo maziwa, nenda hata, nenda hata, nenda hata mtaa wa pili kachukue maziwa. Wanaacha maziwa yako, maana hawakutegemea kwamba utainuka, lakini Mungu atatoa watu kutoka mashariki.
Amina.
Unashangaa Mungu anatoa watu kutoka Musa, wanakuambia tupe, tuwekee oda ya lita 20, tuwekee oda ya lita 30. Wanafiki wanatega masikio, anaambiwa hata maziwa hayabaki, anaongeza tena maziwa.
Amen.
Wameenda upande wa pili, si mtaa ngapi kununua, maana wanakuchukia. Mungu anatoa watu kutoka Galilaya, Mungu anatoa watu kutoka Mererani. Jina la mtu liking'aa, nyota ya mtu iking'aa, hata wazike kitu gani, lazima utainuka, lazima utainuka. Watasema tusimuungishe, maana ana kidomo kidomo, yeye ana kiherehere. Waambie nyie msiniungishe, siwasubiri nyie mniungishe, siwasubiri nyie. Ninatazama Mungu aliyezaa mimba atatoa mamajusi kutoka mashariki. Oh, usiogope majirani wanafiki, achana nao. Mungu ana mamajusi watatoka mashariki, wataifuata nyota Bwana.
Amen.
Unasema pastor, unasemaje? Nilipofungua huduma kuna wengine waliambiwa usiende bwana, usiende kwa yule mchawi bwana, usiende. Hii kanisa iko hapa, hii kanisa jirani yetu ipi hapa. Wale majirani wanaonizunguka wakaanza kuzungumza, wakati wanasema Mungu anatoa watu kutoka Marekani, anatoa watu kutoka Zaire, anatoa watu kutoka Simanjiro. Wanabaki wanashangaa, tuliwaambia watu wasiende, lakini mbona wanaenda? Mbona wanaenda? Hawa majirani wanaanza kujiunga nasi, twende tukaangalie. Wanakuja, hawamfuati Elisha. Mtoto akizaliwa, mtoto atavuta vitu, mtoto atavuta vitu, vitu vitakuja vya studio. Mwambie mwenzako, siwaombi siwanyenyekee wanadamu. Kitu kikizaliwa watanitafuta wenyewe. Narudia tena, kuna watu ukifanya jambo la baraka watajifanya hawaoni. Yaani ukifanya jambo la baraka mioyo inauma. Wengine watakuja mbele yako kinafiki, lakini mioyo inauma. Umenunua tu simtangi la maji, wakija lakini mioyo inauma kwa ajili ya simtangi ya maji. Ukijenga tu sijui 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 nini, wanakuja hehe, mioyo inauma. Umeanzisha miradi ya kuku, mioyo inauma. Umeanza kufuga ng'ombe, mioyo inauma. Umeanzisha mioyo inauma. Waume wasiume, wachukie wasichukie, watapike wasitapike, Bwana aking'arisha ameng'arisha. Wasikusalimie wakusalimie, wakutake wasikutake, Bwana amekutaka, Bwana amekutaka. Wakutie moyo wasikutie moyo, Bwana amekutia moyo. Wakae mbali na wewe, Mungu atatoa watu, watashangaa vitu vyako vinakwenda.
Amen.
Mwisho watu wanajileta kama wanafiki.
Sasa tumemkataa kumtia moyo, lakini vitu vyake vinaenda kuja tu. Nipe, na wakija wachekee. Waambie unataka nini? Unataka lita ya maziwa? Labda ngoja nikumgee mteja maana hata haipatikani. Nikuonyeshe tu upendo. Anasikia haipatikani. Haipatikani mama. Ina oda. Mayai ina oda.
Amina.
Mwisho watajileta kama makomba komba. Wanakuwa wanakuja kuongesha vizuri.
Amen.
Sitaki nataka utataka.
Amina.
Tena sikubembelezi utataka.
Amen.
Hebu ringa basi kama msichana mzuri anayemtingishia kijana, anamwambia sitaki uniletee maringo, umekuja kwetu ujaja, kuna wengi watakuja, kuna wengi watakuja. Punga mkono kama unasema napokea chakula kizuri, na upako utashuka. Wakituma maradhi kwa vitu vyako vinagonga mwamba, wakituma kuku wafe inagonga mwamba, wakituma ng'ombe zako wafe naweka ukuta leo, wakituma watoto waugue naweka ukuta leo. Mwisho watasema wewe ni mchawi, utawaambia ni kweli mimi ni mchawi.
Yes.
Hujasikia wengine wanaitwa wachawi? Huyo ni mchawi. Anaenda kwa Elisha ni mchawi, hata Elisha mwenyewe ni mchawi. Yes, sisi ni wachawi na hatulogeki ovyo ovyo. Na ukija kwa style ambayo stahili, utaingia kaburini, utatuacha tukiishi. Alafu utangazie kuja taratibu mama, kuja taratibu. Ziko namba zingine sio za kuiendea kama unaingia uwani. Ziko namba zingine sio unaingia tu kama unaingia uwani, njoo kwa adabu. Hata wajua kuzoea, waambie njooni kwangu kwa adabu.
Amina.
Kama mnakuja kuchunguza, sina ya sado ya kuwapa, nina ya debe ya kuwachotea, nina vitu vingi vya kuwapa.
Amen. Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Natamka vitu vilivyo ndani yako vianze kuonekana.
Amen.
Mtu mmoja pokea, pokea.